Kamata iko naiba kwa jirani au kwa mwingine, ile ni makosa sana. Mliko hapa juu mnapenda Luvungi na ndio maana mlisema hamtatoka, mtabakia hapa kwetu Luvungi. Na ile upendo yenye mko nayo muionyeshe na mwambie walienda warudie wakuye kunyumba. Tuishi pamoja kwa amani, tuendeleshe kazi zetu. Naona mihindi yote inaanza kwa mala mashamba. Chale itakimbia hivi karibuni. Nilikuwa napenda tufete Noeli na Bona ni tuko sie wote hapa. Sawa kabisa, asante sana, tunafurahi. Kila mtu ashaurie jirani yake, kila mtu ashaurie mwingine. Usikutane mtu iko naiba. Usikutane mtu iko na mgomola nyumba ya watu. Tunasikilizana? Ndio. Kila bebako Rugombo waambie warudie wakuye kunyumba. Ndio. Ile mambo ya mainsécurité ya watu wa masilaha silaha hamtasikia tena. Lakini mwingine ingana na yala maminisio, ukiona kitu cha mbaki kinafanana silaha, ita sécurité watu wenye wanahusika waipatie soda. Hapana mtu raia ushakuwa na bunduki wanakutana na grenade na bombe, hapana, ni makosa. Sawa? Mna remettre vile vitu na mkiona bandu wetu wazalendo kwenye bako mbambie baache ile mambo ishapita bakuye kunyumba. Sawa? Tuko tayari kuwapokea, hatuko na uadui na mtu. Tulikia juu ya kuwakomboa na kuwasaidia muishi mzuri. Sawa, tunasikilizana? Tunaweza imba tena kale kanyimbo ketu. Luvungi itajengwa na nani vijana? Luvungi itajengwa na sisi wenyewe. Luvungi itajengwa na nani wazee? Luvungi itajengwa na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe.